Sehemu ya 20.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Baikoko. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo katika ule wakati ambao Sudi pamoja na Bi Hanifa alikuwa akifika pale hotelini, ambapo Asia alikuwa ametangulia kufika pale, lakini Asia akawa ameanguka katika wakati ambao wakawa wakiingia. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Asia alikuwa amekwisha kuzinduka na akakuta Sudi akiwepo yupo mbele yake. Lakini wakati huo Sudi akiwa ndo wa kwanza anaanza kuongea na Asia, mara simu yake ikawa ikiita, na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Bi Hanifa ambaye ni mama yake na Asia. Tuendelee. Wakati huu Sudi akaitazama simu kwa muda kidogo, kisha akaikata na kuizima. Asia akamuuliza ni nani kwani huyo? Sudi akaamua kudanganya, ni mteja wangu mmoja hivi sasa ananipigia kila wakati, alinipa kazi yake, lakini muda wa kumpa kazi yake bado, lakini amekuwa ni msumbufu sana. Asia akamwambia Sudi, lakini ungeongea naye tu. Hakujibu lolote lile Sudi. Wakati huu wazo lake kubwa lilikuwa ni kwamba Asia amelichukuliaje hasa suala la fumanizi ambalo lilikuwa limetokea mchana wa siku hiyo. Baada ya Asia akamwambia, anyway, mume wangu Sudi, mimi ndio ambaye natakiwa kukuomba msamaha, hivyo sijui hata ulijuaje kama nimeletwa hapa maskini. Unatumia gharama nyingi kunitibia tena wakati uliniacha nyumbani tu. Nimetoka na nimeenda huko nimepata matatizo. Alikuwa akiongea huku akilia Asia. Hili likamfanya mpaka Sudi akaduaa, anaongea vitu gani huyu wakati yeye ndiye amenifumania. Asia akaendelea, mimi nilikusikia tu kuwa unaenda pale Blue Pill, japo nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini nikasema niende nikajue mume wangu anakutana na nani hasa huko tena hotelini. Ndiyo sijui kikawa kimenikuta nini. Nisamee mume wangu, unashindwa kulala, unahangaika usiku huu na kukwamisha hata katika shughuli zako. Kwa maelezo haya ya Asia ndipo Sudi akagutuka kuwa huenda hali ya kiafya tu ilimbadilikia Asia, hivyo kufanikiwa kuwaona. Hapa Sudi akavuta pumzi ndefu sana na kuishusha. Moyoni akajikuta akiwa amejawa na furaha mno. Wakati huu akarudi kwenye ulimwengu wa maigizo tena na kujifanya ni kama alikuwa akimjali sana Asia. Akatengeneza uongo wa haraka. Mke wangu Asia, nisamee sana, lakini sababu pia nilikuambia kuwa naenda kuangalia vitu Kariakoo, lakini sikukuambia pia kuwa nitakuwa na safari ya pale hotelini. Walikuwa wanahitaji pale hotelini kubadilisha fenicha zao, hivyo ningeipata ile fursa huenda ingetutengenezea pesa nyingi sana, lakini sikufanikiwa kuongea nao kutokana na kwamba nilipofika mimi nilikuta tayari ukiwa umezirai na watu wakiwa wanajaribu kukupa huduma ya kwanza. Nikapigwa na butwaa, amefika vipi Asia wangu hapa? Lakini nilikuwa na hofu sana juu ya afya yako. Nikaona nikuaishe kwanza hapa hospitali kabla hata sijaongea hata masuala ya biashara. Niliona wewe ni wa muhimu zaidi mke wangu. Alikuwa akiongea Sudi wakati huu, Asia alikuwa akitokwa na machozi tu. Asia akamwambia, nisamee mume wangu. Sudi naye akajibu, usijali bwana, najua ni upendo wako tu kwangu ndio ambao ulikusukuma kunifuatilia. Sio vibaya, japo unatakiwa kuwa makini sana na afya yako mke wangu. Ni kwa ajili ya mwanetu pia ajaye, sio kwa ajili yako tu au kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mwanetu pia. Unatakiwa kumfikiria hata yeye.
Asia hakuongeza neno, akatikisa tu kichwa kuashiria kuwa alikuwa amekubaliana na yale ambayo Sudi alikuwa akiyazungumza. Baada ya kimya kifupi, Asia akamuuliza Sudi, kwani ni hospitali gani hii? Sudi akajibu, tupo Aga Khan hapa. Na walikuwa kwenye wodi maalum ya gharama sana ambayo anakaa mtu mmoja tu. Ni kitanda kimoja tu kinakuwepo kwenye wodi nzima. Asia akaonyesha kuduana kumuuliza Sudi, si watakuwa wamekuchaji hela nyingi sana, kwa nini umenileta hapa sasa? Sudi akajibu, sio gharama kubwa sana, lakini pia wana huduma nzuri. Licha utetezi huu, Asia bado haikumwingia akilini kabisa. Akauliza tena, sasa kwa nini usiniweke tu kwenye hodi za kawaida basi? Hapa Sudi akakosa majibu, sababu gharama zote isitoshe zilikuwa hazikutoka mfukoni mwake, zilitoka kwa Bi Hanifa ambaye ni mama mzazi wa Asia. Sudi akamwambia Asia, nipo tayari kutumia gharama yoyote, hata kupoteza kila kitu, ili mradi tu uwe salama mke wangu. Asia wakati huu na yeye hakuongeza neno lolote lile, alikuwa akitokwa na machozi tu. Kesho yake asubuhi majira ya saa 4 wakawa wameruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani kwao Tegeta. Lakini wakati wote huu Sudi alikuwa hajawasha simu yake kabisa. Walipofika tu nyumbani, Sudi akaona licha ya mambo yote ambayo yalikuwa yakitokea, lakini bado alistahili kumpa ripoti mama yake na Asia juu ya mwenendo wa afya ya Asia. Lakini akawaza kuwa kuongea naye akiwa pale nyumbani inaweza kuwa ni shida pia. Akaamua kumwaga Asia kuwa anatoka kidogo, anahitaji kufika ofisini kwake, na akiahidi kuwa sio muda mrefu sana atarudi pale nyumbani. Lakini Asia pia hakuwa na hiana kabisa. Sudi akatoka mpaka ofisini kwake. Alipofika akafungua na kuwasha simu. Alipowasha tu simu ndipo akakutana na meseji nyingi za lawama kutoka kwa Bi Hanifa. Alikuwa akilalamika kwa nini kuwa hataki kumpa taarifa juu ya hali ya Asia. Lakini pia meseji zingine zilikuwa ni kutoka kwa Angel mke wa Rama, ambaye ujauzito wake mpaka kufikia wakati huu ilikuwa ni miezi 4 na siku kadhaa. Alikuwa akilalamika kuwa Sudi amemtelekeza siku hizi, hampi huduma na simu zake hapokei na hata meseji hajibu. Sudi alipozipitia meseji zote hizi akasonya, kisha akaamua kumpigia simu Bi Hanifa. Akamwambia, Asia ameshatoka hospitali, hivi nimerudi naye nyumbani. Bi Hanifa akahoji haraka, anasemaje Asia? Sudi akamwambia kuwa nimeongea naye lakini inaonekana kuwa hakutuona, ila ni hali yake kidogo ya kaugonjwa ambako kamekuwa kanamsumbua. Inasemekana umeanza tena, ndio unasababisha wakati mwingine anapoteza fahamu. Alipomaliza tu kuongea Sudi, Bi Hanifa akavuta pumzi ndefu sana na kuishusha, akamwambia Sudi, nafuu, maana nilikuwa nahisi kufa hapa. Itabidi hata kama tutaendelea na mapenzi yetu tuyafanye kwa siri sana. Kusikia kauli hii, Sudi akaduana moyoni akajisemea, huyu mama ni mpumbavu nini? Yaani baada ya mambo yote haya na kugundua kuwa nina mahusiano na binti yake, alafu bado anataka eti mimi niendelee na mahusiano ya kimapenzi na yeye, sio mzima huyo. Sudi alikuwa kimya kwa muda akitafakari mpaka aliposhtuliwa tena na Bi Hanifa. Alo, Sudi? Hapa ndipo Sudi akadakia, yaani kwa kweli mimi ninaloweza kulizungumza ni kwamba hakuna wakati ambao mimi na wewe tunaweza kuendelea tena na mahusiano, na ninamshukuru Mungu tu kwamba Asia hajajua hilo. Tofauti na hapo siwezi kamwe. Hapa Bi Hanifa akamwambia Sudi, lakini Sudi, tunaweza kufanya kwa siri tu, asijue lolote lile.
Tena limekuwa ni bora sana tumelijua hili mapema sisi wenyewe. Tutakuwa tukichukua tahadhari tu. Hapa Sudi akakosa uvumilivu kabisa, akapaniki. Wewe mjinga nini? Unaongea mambo gani haya? Yule si ni mtoto wako wewe kabisa eh? Unaongea vitu gani hivi? Aliongea kwa kupaniki Sudi, kisha akasonya na kukata simu. Wakati huu akatamani kumpigia simu na Angel azungumze naye, lakini akasita. Alichokifanya akahisi kuwa ni lazima Angel angejaribu kumpigia tena simu kama sio kumtumia meseji. Sudi akaamua kumblock kuanzia kwenye mawasiliano ya kawaida mpaka WhatsApp. Kisha akakaa pale ofisini kwake huku akitafakari maisha yake ambayo yamejaa mikasa mitupu ya kipuzi puzi ambayo imekuwa ikimvuruga sana. Yaani kutoka ule usiku ambapo alikutana na Asia katika usiku wa BAIKOKO, maisha yake yamekuwa na pirika pirika nyingi mno kiasi cha pirika pirika zingine kuhatarisha hata maisha yake. Katika wakati ambao amekaa hapo ofisini akijaribu kuwaza na kung'amua mambo mengi sana, Sudi, Angel akawa amempigia mara kadhaa na kugundua kuwa alikuwa amepigwa kitasa, yaani bloku, jambo ambalo likamuuma sana Angel. Akaamua kumpigia simu Asia. Yaani nina ujauzito wako alafu imefika wakati umeamua kunibloku kabisa. Niliamua kukaa kimya na tulimalize hili wenyewe, lakini umeniona mimi mpuzi. Ngoja mimi nikuletee mbwai. Akawa akijiongelesha Angel huku akibonya vitufe vya simu yake na kumpigia Asia. Alipompigia Asia, wakati huo Asia alikuwa amejilaza tu pale ndani. Asia akaitazama simu yake ambayo ilikuwa ikiita na kuamua kuipokea. Mara tu baada ya kuipokea akamwambia Asia, mke mwenza, najua unajua labda ambavyo niliamua kukaa kimya ukahisi nilikuwa na kuzingua, lakini ndio hivyo bibi. Mimi ni mjamzito, tena mjamzito wa miezi karibu 5 saizi. Aliongea Angel, lakini Asia akacheka kidogo na kumwambia, sasa kwa hiyo mimi nifanye nini? Nifanye nini hasa hapo? Kama ni mchepuko wake Sudi, mimi main chick naathirika nini sasa? Nitolee upuzi wako hapa mimi. Aliongea Asia maneno ambayo yalimkata nguvu kidogo Angel, ambaye akaongea, ujue tatizo lako wewe unadhani kuwa mimi nakutania. Ngoja utanielewa tu vizuri, utanielewa taratibu tu namna gani ambavyo mume anauma kama ambavyo ulinifanyia wewe. Akamaliza kuongea Angel na kukata simu. Licha kujifanya kama lilikuwa halimuumi Asia, lakini kauli za Angel zikaamsha hisia za maumivu makali sana ndani yake. Akawaza, ina maana ni kweli kuwa Sudi anaweza kuwa anatembea na huyu mpuuzi, ananisaliti kwa mjinga huyu. Wakati ambao akijiuliza mambo mengi Asia, mara simu yake zikawa zikiingia message WhatsApp kutoka kwenye namba ngeni kidogo. Akaifungua WhatsApp na kukuta akiwa ametumiwa message za jumbe za sauti tatu. Haraka akazifungua Asia, na kabla hata hajaanza kuzisikiliza ukaona ingia ujumbe mwingine kujitambulisha kuwa mke mwenzio hapa. Haraka Asia akatambua kuwa alikuwa ni Angel yule ambaye alikuwa akimtumia zile jumbe. Akaufungua ujumbe wa kwanza wa sauti. Yalikuwa ni mazungumzo ya Sudi na Angel katika wakati wa mwisho kabisa ambao walikuwa wakizungumza kwenye simu, Sudi akijaribu kumshawishi Angel kuwa wautoe ule ujauzito. Mara baada ya kusikia jumbe hizi, mwili wa Asia ukawa ukitetemeka, akawa amejua kabisa kuwa kumbe haya ni mambo ya kweli. Alipomaliza kusikiliza ujumbe wa kwanza, akabonyeza ujumbe wa pili ili kuusikiliza. Ulikuwa ni ujumbe ambao alisikika Sudi akiwa anaongea na Angel, huku Sudi akitamka kuwa imekuwa kwa bahati mbaya sana kwangu. Pia hivi naongea na wewe, nipo kwenye kituo cha daladala Tegeta hapa. Nilitaka kuja huko kwako leo, nilale kwako tuongee mambo mengi zaidi.
Yalikuwa ni maneno ambayo Sudi aliyatamka katika wakati ule ambapo alikuwa ametoka kuchoma nyumba ya Rama siku iliyopita. Kusikia jumbe hizi, Asia akaweka simu yake pembeni na kuanza kulia sana. Alilia mno Asia. Wakati huo huo Sudi naye ndio akawa anaingia pale ndani. Sudi mara tu baada ya kuingia akamtazama Asia kwa muda kidogo, kisha akamuuliza Asia, kuna shida gani waifu, unaumwa tena? Asia akamsogelea Sudi na kumkunja shati huku uso wake ukiwa umebadilika kabisa. Akamwambia, kwa nini Sudi? Kwa nini Sudi? Kwa nini hasa? Kweli wewe unashirikiana na huyu malaya wako kuniumiza mimi? Kwa hiyo huyu ndo mtu ambaye mlienda kukutana pale hoteli, sio? Sudi akabaki akiwa ameduaa na kuuliza, kwani kumetokea nini Asia? Asia akajibu, naomba niambie ukweli, wewe na mke wa Rama ni kweli mna mahusiano? Usinifiche kitu Sudi, tena huwezi kukataa, nina ushahidi kabisa. Kwa nini lakini unanifanyia hivi mimi? Asia akamwachia Sudi na kurudi tena akakaa kitandani, akakaa huku akilia kilio cha kwikwi. Mimi nilidhani utakuwa mwanaume wangu Sudi. Nimeyatoa maisha yangu, nimehatarisha hata maisha ya watu wengine ili mradi tuwe wote tu. Alafu mimi leo wewe unanisaliti. Tena unanisaliti kwa ubaya wangu. Sudi, ni kipi hasa ambacho ulikihitaji kwenye maisha yangu sikukupatia mimi? Alikuwa akilia sana Asia. Wakati huo Sudi alikuwa ameduaa tu. Baadaye Sudi akaongea, mimi sielewi unazungumzia nini Asia. Ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya hata Asia apaniki zaidi. Hujui nazungumzia nini Sudi? Akachukua simu yake na kumpa Sudi, sikiliza hizo sauti alafu niambie huyo ni nani ambaye anazungumza hapo. Alafu niambie ni nini ambacho kinaendelea Sudi. Sudi akaipokea simu na kusoma ujumbe ambao ulisomeka kuwa mke mwenzio hapa. Akaduana kubonyeza kusikiliza ujumbe ambao alitakiwa kusikiliza, ndipo akajisemea, Mungu wangu, ina maana huyu mpuzi amekuwa akinirekodi. Mara baada ya kusikiliza Sudi akabaki akiwa ameduaa, simu ikiwa bado karibu kabisa na sikio. Alikuwa ameshikilia tu asijue hata atazungumza nini. Rasmi mambo yalikuwa tayari yamekwisha kuharibika kabisa. Sudi akabaki akiwa ameduaa. Asia akamwambia, aya, niambie ni nini? Kwa hiyo hiyo siku pale mahakamani mlikuwa ni renu mmoja tu, mlikuwa mnanichora tu mimi Sudi. Okay, sawa. Asia akatoka na kushuka kitandani, akaelekea katika begi lake la nguo na kulifungua, kisha akaanza kuzikunja nguo zake akazipanga zote ndani ya begi. Sudi alikuwa amekaa pembeni akiwa ameishiwa nguvu kabisa. Alipomaliza kupanga nguo zake, Asia akanyanyuka na kumwambia Sudi, nitaondoka nikaishi popote pale, nitakuacha uwe na amani na hao malaya wako. Sitaki unitafute tena, na mwanangu nitamzaa na kumlea Sudi. Aliongea huku akiwa anafungua mlango na kutaka kutoka. Hapa ndipo Sudi akashtuka na kupiga magoti akishikilia begi la Asia. Tafadhali Asia, naomba usiondoke, naomba tukae nikueleze ni nini hasa ambacho kilitokea. Asia akapaniki na kuongea kwa ukali sana, niache, niache Sudi. Tuongee nini? Tuongee nini hasa? Nini hasa? Si kila kitu kipo wazi hapo, sio? Ebu niache mimi, akaongea Asia na kumsukuma Sudi kwa nguvu. Sudi ambaye mara tu baada ya kusukumwa akawa amejigonga kwenye pembe ya kitanda na kulala hapo hapo, huku akiwa anatokwa na damu nyingi kichwani. Alikuwa amepasuka katika sehemu ambayo alikuwa amejigonga kwenye pembe ya kitanda. Hata Asia mwenyewe akaduana kujisemea, Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Akaachilia begi lake na kwenda kumshika Sudi, akajaribu kumwamsha Sudi. Aliposhika damu ya Sudi ambayo ilikuwa ikibadili rangi ya sakafu kwa kasi sana, ndipo akachanganyikiwa zaidi Asia.
Akajikuta akianza kulia mwenyewe, Sudi, amka, amka, haraka, amka, amka. Alikuwa akilia sana Asia, na wazo haraka ambalo lilimjia kichwani kuwa alikuwa tayari amekwisha kuua. Akajaribu kusikiliza mapigo ya moyo ya Sudi, akagundua kuwa yalikuwa mbali sana. Hapa akachanganyikiwa mno Asia, akawa akizunguka huku na kule pale chumbani. Alikuwa haelewi atafanya nini hasa, na wakati huo ilikuwa tayari ni majira ya saa 1 jioni na madakika. Hili likawa ni pigo upande wa Asia. Akasogeza begi lake pembeni huku akilia sana. Kisha akatoka akiwa anakimbia huku machozi yakiendelea kuambatana naye. Akakimbia mpaka barabarani ambapo akachukua taksi na kurudi nayo moja kwa moja mpaka pale nyumbani. Haraka wakamchukua Sudi na kumkimbiza moja kwa moja katika hospitali ya Kitengule ambayo ipo pale pale Tegeta. Haraka Sudi akaingizwa katika wodi ya wagonjwa wa dharura ni kwa ajili ya matibabu. Lakini Asia alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa hatulii muda wote. Akakaa na kusimama, akatembea hapa na pale na kurudi tena kukaa, asijui afanye nini hasa. Alikuwa kwenye taharuki ya hali ya juu sana. Akawaza itakuwaje kama Sudi atakufa, ataeleza nini? Na kama ambavyo Sudi alikuwa na hofu katika ule wakati ambao yeye alikuwa akiumwa ghafla kabisa, kuwa akipata matatizo Asia, Sudi alikuwa akiwaza atampeleka wapi ikiwa hata ndugu zake hawajui. Leo ikawa imejirudia upande wa Asia. Akajikuta hata anajuta sana, akatamani tu huenda singemuuliza tu Sudi, angeliacha lipite au angeamua tu kuondoka kimya kimya. Huenda yasingetokea yote haya, yalikuwa ni mawazo tu ya Asia. Akatazama jinsi madaktari ambavyo walikuwa wanakimbizana na kupishana kuingia na kutoka wodini ili kugombania kuokoa maisha ya Sudi. Akalia sana Asia. Hakika tukio hili lilikuwa limemvuruga sana, lilimchanganya sana Asia. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.